Ni kweli ulikuwa unatuhumiwa kwamba unasababisha muksheli?
Hilo halijawahi kunifikia.
Hajawahi kufikia.
Sijawahi kusikia hata mtu akaniambia sijui umeambiwa unatumika sijui nini, hapana.
Sababu za wewe kuamua kwenda mapumziko ilikuwa ni nini?
Unajua wewe utakuwa shahidi. Miaka 3 iliyopita nikiwa hapa hapa kwenye hii mic na kulia kwangu alikaa mtu anaitwa Nabii Meja.
Nabii Meja.
Nilimwambia wewe unatumika na wewe sio Simba. Na kama ni Simba niambie ni mwanachama wa tawi gani, nionyeshe kadi yako. Tukiwa hapa studio. Akasema mimi nina kadi lakini siwezi kuonyesha wewe. Akaambia mwanachama wa tawi gani? Akaniambia tawi au nitajie kiongozi wa tawi lako. Akasema mimi ni mwanachama wa Simba. Nikamwambia sikiliza, wewe hujawahi kuwa mpenzi wa Simba, hujawahi kuwa mwanachama wa Simba, wewe ni Yanga na utabaki kuwa Yanga. Kasuga ukasema hapana, Mgalilaya unakosea, huwezi kuingia kwenye moyo wa mtu. Sasa leo una ule ujasiri wa kuniambia Mgalilaya miaka 3 iliyopita ulikosea?
Sasa miaka 3 na sikatoa sababu zake.
Unao ujasiri Wewe Kasuga leo hapa Unao ujasiri wa kuniambia Mgalilaya ulikosea?
Katoa sababu zake. Mimi nikuulize swali.
Naam.
Haji Manara kwa kuwa Simba?
Ni Simba mpaka leo.
Ni Simba mpaka leo. Lakini sasa hizi yuko wapi?
Yule yuko kazini.
Kwa nini upate
Yule yuko kazini. Meja anafanya kazi gani, alipo mshahara gani?
Yale yale, yale yale tu.
Ngoja tukubaliane.
Yale yale.
Manara yuko kazini.
Meja
anatumikia kibarua chake, taaluma yake.
Kwa hiyo Manara ni Simba.
Mpaka kesho kutwa.
Kwa hiyo kule yupo kazini.
Yupo kazini Sio Manara tu.
Umesikia jana kibarua hamna
Hata Ali.
Naye
ni Simba.
Kwa hiyo kule wapo kazini.
Ngoja. Unajua, ngoja nikwambie. Mimi huwa siongei jambo sijalifanyia utafiti.